RAIS WILLIAM RUTO sasa anasema ndiye rais mwenye tajiriba ya hali ya juu zaidi kuwahi kuiongoza Kenya, akisema ujuzi wake wa kisiasa, elimu na umri wake umemfanya kuwa bora katika historia ya taifa. Rais Ruto aliyezungumza alipofanya kikao na viongozi wa kaunti ya Tharaka Nithi katika ikulu ya Nairobi, alisema mikakati ya ujenzi wa daraja la Nithi katika kaunti hiyo itaanza hapo kesho na kukamilika kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Emmanuel To anatuarifu zaidi.
Alitumia jukwaa la mkutano wake na viongozi wa kaunti ya Tharaka Nithi kujipepetea upepo wa sifa akishuka na majigambo.
Juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma.
Rais Dr. William Samoei Ruto anayenusia umri wa miaka 59 kwa sasa, akirejelea tajriba yake ya kisiasa ya takriban miaka 30 kama kigezo cha kuwa mbabe katika orodha ya marais nchini.
Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana, si mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Mimi, si ndio? Mimi ni mtu naelewa. Mimi nimezaliwa huko mashinani, sasa shida ya Kenya mimi naelewa.
Rais Ruto aliyejinadi kama mchapakazi hodari wa kupigiwa mfano, akisema amechanganya ujuzi wa marais waliomtangulia kuibuka kigogo.
I have the courage of Jomo. I have the understanding of Moi. I have the education of Kibaki. And I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. There has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya.
Na ili kueleza weledi na uchapakazi wake, Rais Ruto alitangaza kwamba mradi wa ujenzi wa daraja la Nithi utaanza mara moja.
Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Inahitaji shilingi bilioni 7, ni pesa nyingi. Na hiyo bridge inatangazwa kesho. Na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi. Mimi sitaki.
That the changes we have had in this country have not been experienced under any regime. It is only a miracle that you came in when the shilling was at 169 exchange rate and today it's at 130. Nobody talks about it.
Rais Ruto pia aliendelea kupigia debe baadhi ya maamuzi na miradi ambayo ameanzisha tangu achukue mikoba ya uongozi miaka 3 iliyopita, akisema uchapakazi utaendelea. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.